Uondo mzima kuhusiana na swala mazima kabisa ya sports. Ya, unajua tukizungumzia sport ni kitu gani huwa tunakizungumzia haswa haswa hapa Majambi Viwanjani. Ya, kama huja subscribe kwa channel yetu, kwenda pale kwa ile kengele nyekundu, bonyeza alafu subscribe. Ya, manake tukiweka video utakuwa unazipata moja kwa moja kwa mpigo. Ushaona? Ya, nataka nizame ndani ya mpira wa hapa nchini Kenya. Ushaona bana? Ya, tukizungumzia mpira wa hapa nchini Kenya, unajua ni kitu gani huwa tunakizungumzia maswa. Manake mpira umekaa kama miezi 6 7 hivi haujachezwa hapa nchini, lakini tumeona nchi zingine mpira unachezwa. Siku ya jana bana, mambo yalitendeka kama tulivyokuwa tunatarajia, manake mpira ulirudi hewani, mpira ulichezwa viwanjani. Siku nyingi pale Nyayo mpira hujapigwa bana, lakini siku ya jana Nyayo ishafunguliwa hivi majuzi na ule rais wetu Uhuru Kenyatta, lakini cha msingi hapa ni mpira ulirudi hapo siku ya jana. Ya, nikizungumzia siku ya jana, Harambee Stars ilikuwa na mechi babu kubwa ambayo ilipigwa unga wa Nyayo na wakapata matokeo mazuri kabisa. Ushaona bana? Ya, ni furaha manake kama mimi Mkenya naona timu yetu inatamba ni kitu kizuri manake ya hamna ila kuangalia timu za Ulaya zikicheza, ila timu yetu hapa nyumbani haitambi bana. Hivyo jana tuliona sura nyingine mpya kwa timu yetu ya Harambee Stars, watu ambao hatujawahi waona kwa mpira wa Harambee Stars. Ushaona bana? Ya, wakapewa ile chance na wakaitumia vizuri sana na mikono miwili. Ushaona bana? Ya, nikizungumzia pia kuna mambo mengi ambayo yamefanyika wiki kadhaa zimepita. Tukizungumzia kumekuwa na ile lodge ya StarTimes. Ya, StarTimes ndio itakuwa ikileta mpira hewani haswa haswa ligi hapa Kenya ambayo inakwenda kwa jina la BetKing Premier League. Ushaona bana? Ya, manake tunajua mpira umerudi hewani na mpira utakuwa na sendi. Ushaona bana? Manake wale ambao wanaongoza mpira ama wale wanasimamia mpira hapa nchini Kenya FKF wamefanya juu chini wakapata zile madili za masponsors na pia wamefanya mazuri kufanya kutafuta zile deal ni akina nani watakuwa wanaonyesha mpira wetu kwa zile runinga. Na cha msingi tukapata bonge la dili ambayo ni ya miaka 7. Yani nikizungumzia StarTimes watakuwa wanaonyesha mpira wa Kenya kwa miaka 7. Ushaona ya? Na isitoshe haikukomea hapo manake ya mchakato mzima ndo manake wanasemanga ukiona maharagwe yameiva jua mkaa umeisha. Manake pia kuna bonge la redio pia imezama ndani na ikakuwa partner wa ule StarTimes. Ushaona bana? Ya, nikizungumzia partnership ni ile kumaanisha pia wao watakuwa na ile authority ya kutangaza mpira mmoja kwa moja kutoka viwanjani. Ushaona bana? Ya, na wakawekeza pesa zao pia. Nazungumzia timu ya Milele FM pia wamezama ndani wakafanya mambo yao. Ya, sijui kama redio zingine pia zitazama ndani ama ndo manake yao ndo vipi, manake ya mpira umeanza kuleta hela, tumeona wawekezaji pia wameanza kuwa wakijivutia kuzama ndani ya ile shirikisho, manake inafanya vitu vitamu. Ya, wajamaa wanachonga, lakini mwisho wa siku ndo manake wanasemanga ukiona mtu anakuzungumzia vibaya ama mtu anachonga sana, siku zote jua wewe unakuwa. So ni kumaanisha shirikisho limeanza kukua ukiona wajamaa wanazungumza vibaya kuhusu shirikisho, sijui walikuwa wamesema Harambee Stars itapigwa kabla hata mechi haijachezwa, siku 5 before mechi ichezwe walikuwa washasema kwa mitandao Harambee Stars itapigwa. Na mwanzo walikuwa wanasema ni timu ya Mathare ndio inacheza na ile Zambia. Ushaona? So nashindwa Mathare iko Kenya ama iko Somalia ama vipi? Watu wengine ni wanafiki tu na hakuna chochote wanachokipata hata wakizungumza vibaya kwa mitandao. Sisi wenye tunaona vijana wata benefit kutoka kwa mpira, vijana watapata ajira, na hata wewe unakaa hapo tu ukizungumza vitu zako unaweza pata ajira. Ni kutumia ile time yako mzuri, ushaona? Maanake ukiandika upuzi kwa mtandao utakusaidia nini? Ukikashifu mtu kwa mtandao utakusaidia nini? Na unaona mtu anachofanya ni kitu kizuri, ushaona bana? Ya, ndio maanake tunasema mpira utarudi. Wacha tuangazie kama serikali itakubali ligi ya Kenya ianze, na tutakuwa tukiona mchakato mzima yani kwa zile StarTimes. Ukizungumzia StarTimes inanipa raha, manake jana niliona mpira yani clear, kila kitu, production quality yani. Tukizungumzia ya, ulikuwa na msisimko fulani, manake ile ladha ambayo ilikuwa inaletwa pale. Ya.
Wazee, sijui nisemaje, lakini mwisho wa siku tuseme tu mambo itakuwa fresh, mpira utarudi kwa uwanja na tuone vitu. Yaani si mafans wa Kenya tunaenda kuenjoy, maanake kama ndo hivi vitu zitakuwa basi watu nadhani watarudi kwa viwanja, maanake mpira umekuwa hauyupo kwa viwanja kwa muda fulani hivi sasa. Lakini mwisho wa siku tutaona mpira umerudi na tunafurahia sana viongozi wa mpira hapa nchini wajitume tu na pia wasikomee pale kutafuta sponsor na pia kufanya timu yetu ya Harambee Stars ifanikiwe. Ushaona ya manake hakuna kitu kizuri ukitembea zile nchi jirani ujue timu yako inatamba, hata wakikuja pia tunawalamba. Ushaona? So mwisho wa siku hizi ndo nimekuja kujua kumbe tuna vijana ambao wanaweza cheza mpira hata kama hatuna wale masuperstar wetu. Maanake jana hatukuwa na wale masuperstar tegemeo ambao wanacheza kule, kama mtu kama Engineer, mtu kama Wanyama, mtu kama Timbe, mtu kama Marcelo, mtu kama Marcelo, I mean, ushaona bana. So ni watu wengi ambao wako siku ya jana, lakini mwisho wa siku tumeona sura mpya kwa timu yetu, na kitu ambacho tunakifurahia, vijana wanapewa nafasi na wakipewa wanaitumia kwa mpigo. Yeah, so wacha tuone mambo itakuwaje, manake siku ni changa na vitu zinakuja tu, vitu zinakuja tu. Tunakaa hivi kishenzi, tunasikia deal fulani imeingia na inaingia kwa mpira. Mimi nashindwa mambo yalikuwa wapi? Ama yani Nicky Mwendwa alikuwa ameficha ile white wake, sasa ndo ameanza kutoa white white. Yeah, maanake ukiangalia venye anafanya mambo ni kama ule tamu yake ya kwanza alikuwa ameficha white, anawaambia sasa this is my final time na I'm going to show you what I can do for this football. Yeah, it's something amazing because everybody wants to see football growing. Everybody wants to see our boys playing in a good stadiums, playing a good football, and also playing for money. Yeah, football is money. Football is business. So if we can take our football to the next stage, why not? Why not? Why not? We can see our players, even the local players here driving expensive cars and those type of things. Yeah, maanake ukiangalia Tanzania ni nchi pia wamejipanga. Ukiangalia Simba na Yanga wamejipanga kishenzi yani. Hata sisi kama tunataka na tuachane hizi vitina za mitandao ambazo hazisaidii tu, tutajipata pale. Ushaona ya maanake unazungumza ushit ama unataka Nyamweya kuja kwa mpira na amekuwepo sijui miaka ngapi na hakuna kitu ambacho ametuonyesha. Sasa hizi tunaona madili inatambaa na serikali kama itafungua basi ndo maana yake klabu yako itakuwa inapata 500,000 kila mwezi. Wewe niambie hiyo 500,000 mlikuwa mnaipata wapi msimu uliopita? Ama si kuombaomba hapa mnaleta kofia hapa mchangiwe. Ushaona bana? So mpangoni, wacha tusubirie tuone mambo itakuwaje. Hii weekend hakuna mambo ya Premier League, so tutakuwa tunaangalia ma international venye itakwenda. Siku ya kesho tutakupea ile mchakato mzima matokeo za ile international, especially hapa hii kanda la Afrika. Tutakuwa tukikupea zile matokeo, manake kuna zile friendlies ambazo zinapigwa na watu wanafurahia. Sisi ni Waafrika, ni mwanzo tufurahie mpira wetu hapa Afrika na tuone. Yeah, game yetu na Comoros I think itachezwa mwezi ujao wa 11, sijui tarehe lakini najua ni mwezi wa 11. So ile ni qualification ya kwenda AFCON. So wakikuja hapa nyumbani tuwafanye mambo yetu, itakuwa imetuweka nafasi nzuri sana, maanake tunajua tuko na game away na wao, na tukipata hizo pointi zote tatu na I think zitatuweka, manake tulipiga draw kule na timu ya Egypt na pia tukadraw hapa nyumbani na timu ya Togo. So kama tutafanikiwa kufanya vizuri na against ile timu ya Comoros na tuende kule kwao pia tupate matokeo mazuri, so itatuweka nafasi nzuri, manake kama Egypt itakuja hapa pia tu draw nao, basi ndo itakuwa sisi tunafanikiwa na tuende Togo, kama tunaweza pata hizo pointi zote tatu, sablagia sisi tutakuwa ndani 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 ya AFCON. So ni mzuri tu sisi kama fans wa hapa nchini, kitu ya kwanza ya kushabikia ni timu yetu ya Kenya. Ushaona, wachana na ule unafiki ambao hauna mipaka. Manake kama utamchukia Mkenya mwenzako anaenda kuwakilisha timu yako ya Ya taifa, nani utamshabikia? Ama mlikuwa mnataka nini ziletwe pale ndo mfurahie? Tuachane na mambo ya politics. Mambo ya politics tuitoe kwa mpira wetu wa Kenya. Ushaona? So mpangoni, wacha tufuatilizie tujue mambo itakuwa vipi, na tutaendelea kuwaletea mchakato yote mzima mzima tujue mambo iko vipi. So sina la budi wala kukuacha nikikwambia karibu tena kwa Majambi Viwanjani, na kama huja subscribe usisahau pia kusubscribe kwa channel yetu, ndo maanake tukiupload zile clips utakuwa unapata ile notifications. Yeah, tukutane baadaye viwanjani.